Kutokana na umuhimu wa mashindano haya ambayo yanakwenda kufanyika tarehe 24 na 28, serikali inaahidi kutoa pesa zisizopungua shilingi milioni 500 endapo timu yetu itafuzu kushiriki fainali za AFCON. Kwa hiyo donge nono milioni 500. Milioni 500 ziko hapo zinasubiri kuhusu utaratibu. Endapo timu yetu ya Taifa Stars itafuzu kuingia fainali za AFCON. Kwa hiyo mwaka huu AFCON ni yetu. Watanzania tujipange, donge nono milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwenye magoli ya Simba na Yanga mambo kama kawa. Wanasema mama hana mbambamba. Hapa tunafanya ukweli, tunafanya ukweli. Kwa hiyo hapa ni milioni 500 tukifuzu kuingia kwenye fainali za AFCON. Kwa hiyo Watanzania tuwe pamoja kuiombea timu yetu, tuiunge mkono. Vijana wetu wana uwezo. Wakati umefika sasa wa kusema sasa Tanzania tunazidi kuingia kwenye ramani za kimataifa. Vijana wetu wako imara, uwezo kabisa wanao. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, kwa kweli nitumie nafasi hii kuitakia kila laheri timu yetu ya taifa katika mchezo huu muhimu sana, na naamini maombi yetu sote tutaweza kuvuka kwa hatua hii muhimu ili kupata mafanikio ya uhakika. Na wenzetu wazungu wanakwambia success is where preparation and opportunity meets. Mafanikio ni pale ambapo maandalizi tunakutana nayo na fursa. Hapa kuna fursa, hapa kuna maandalizi, si ndio? Ukiunganisha ndio unapata mafanikio. Tunachomoka hadi fainali za AFCON. Kwa hiyo ndugu zangu, wanahabari wenzangu, Watanzania wenzangu, habari ndio hiyo. Donge nono limeandaliwa kwa Taifa Stars ili kuweza kuingia katika fainali hizo za AFCON. Kwa hiyo wakati umefika sasa kuonyesha mataifa kwamba Tanzania kwa kweli uwezo wa football tunao. Nachukua nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwatakia kila laheri timu yetu ya Taifa Stars. Vijana wetu wanaenda kuiwakilisha nchi yetu Taifa Stars. Tunajua uwezo mnao, mko vizuri, wamepikwa kiasi cha kutosha kabisa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, tunasema Taifa Stars oye! Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.